Biashara jao kabisa ndugu yangu hapa. Wala kipindi cha mwanzo kabla ya jengo daraja hili ilikuwa neema, kwa sababu ulikuwa una uwezo wa kuingia, foleni ilikuwa inatoka hapo unafika mpaka uwanja wa ndege tulikuwa tunafika kule. Unajua ukiingia uwezi ukakosa 50,000 60,000. Sasa tangu sasa hivi limekuja daraja limezinduliwa, limekuwa mtihani. Sasa hivi ndio maana mfanyabiashara yoyote aliyekuwa maeneo haya sasa hivi hana msimamo. Ukienda Ubungo unamkuta, ukienda Uhasibu unamkuta. Kwa daraja limetuua njaa. Imekuwa neema kwa wengine kwenye usafiri, sio wafanyabiashara kwetu kilio. Hatua niloichukua mimi, nimetoka hapa sasa hivi naenda Ubungo. Sasa hivi Ubungo napo kuna jamu sasa hivi, sababu wanatengeneza, ndio wengi wafanyabiashara wengi tuliokuwa hapa tumehamia Ubungo kule. Umeona, kwa tutaenda kufanya biashara. Cha msingi ni kujiongeza. Umeona hapa foleni hamna, na kweli sasa hivi ukikaa hapa unakufa njaa. Huwezi ukamuuzia wote, gari zinatembea tu zinanyooka.
Kutokana na daraja hili tarehe ambayo ilifunguliwa mpaka sasa hivi, so mara nyingi sisi watu wa barabarani hapa tulikuwa tunategemea masuala ya foleni foleni, lakini kwa sasa mpaka dakika hii kwa kweli foleni hakuna, na kuhusu mambo ya biashara kidogo yamekuwa yako chini sana, yani hata ule kipato kile ambacho tulikuwa tunategemea kwa siku labda tunategemea utapata 15,000 10,000. Kwa hiyo kidogo sasa hivi kipato kimeshuka chini. Kipindi kile kusema kweli, kwa sababu utakuta foleni inakuwa ni muda mrefu sana, utakuta watu wanashuka kwenye magari wanatembea, basi anaweza kukuta mtu basi akawa ananunua jinsi watu wanapopita vile, basi unaweza kujikuta ukapata hata 20,000, umekosa sana 18,000 17,000, kutokana na jinsi ule wingi wa watu na lile ila foleni jinsi ilivyokuwa imeenda kwa muda mrefu. Sasa hivi inabidi sasa tujiongeze, tuingie mtaani, tuende sehemu mbalimbali, unaona bwana, kwa niaba ya kutafuta riziki kwa upande mwingine. Lakini kwa sasa ina maana kwamba kwa masuala ya foleni tena haiwezekani tena.
Kwa siku unaweza kufika hadi wapi kwa niko kuuza bidhaa yako?
Kutokana na biashara yetu, kwa sababu mara nyingi sana tunatumia baiskeli, tunaweza ukatoka hapa mtu ukafika mpaka Tabata, ukaenda mpaka hata Kigogo Fresh, unaweza ukafika mpaka hata kwa Kibichi, Kariakoo, kote huko unazunguka, kwa sababu biashara yetu sio kukaa sehemu moja.
Pato ni riziki tu. Unaweza ukafika siku usipate na siku ukapata. Hata kama ingekuwa na foleni mpaka asije nafika mpaka kwa Sokota wapi, lakini kama riziki ipo ipo. Sio kwa sababu ya foleni. Wateja wakibadilika ndio biashara inafanyika. Kuliko ni wale wa kukaa sehemu moja na kwa wanakasirika.
Hali ya biashara hapa darajani imekuwa ni ngumu hatari, yaani imekuwa ni ngumu kama unavyotuona hapa hivi. Tumerudishwa nyuma, tulikuwa mbele lakini tumerudishwa huku nyuma. Kipindi cha kwanza unaweza ukaingiza hata 30,000, 40,000, lakini kwa sasa hivi hapo unaweza ukawashinda mpaka jioni, unaweza ukauza tu 10,000 au 8,000, 3,000 basi unaweza kuondoka nyumbani kwako.